Huwa hatuvai viatu kwa sababu ukikaa unahudumia mambo ya mizimu ya uganga, unatakiwa uungane na ardhi ambayo mizimu ndio ipo chini huku. Mizimu ipo chini, kwa hiyo ukivaa viatu unakata mawasiliano na mizimu yako. Kwa sababu kila kitu, hata hizo pesa unazozisema, mali zote, utajiri wote unakuwa chini. Hata watu wakifa wanakufa, lakini wanakufa na vipaji vyao vyote huko. Utajiri wao wote unabaki huko. Na ndio maana tunafanya muunganiko wa mwili alafu na mizimu kwenye ardhi.
Ambaye kama mnavyoona maisha yake yapo chooni. Huu ndio utajiri. Sasa mtaalamu, kwa nini watu wanaotafuta utajiri kwako wanapata shida sana?
Kama shida gani? Shida gani?
Shida ya kukaa chooni kama mazingira kama haya,
Hayo ni masharti ya mizimu. Huwezi
masharti ya mizimu. Sasa na mtu akitaka sasa kuwa na utajiri kama huo, inabidi afanyaje kwamba aje kwenye choo hiki au anafanyaje?
Kinachokuwepo hapo bwana, ukija utakaa hapa kwa siku kadhaa. Unakaa siku 7.
Unakaa kwa siku kadhaa, siku 7 unakaa chooni,
Siku 7 utakuwa unakaa hapa kwangu, lakini sehemu ya kulala ni hapa.
sehemu ya kulala ni chooni. Sasa huko si kuna harufu huko
Sasa ukitaka kutafuta hela ya mizimu, utakuwa umekubaliana na mambo yote.
na mambo yote.
Uvumilivu lazima uwe tu mvumilivu. Hiyo utaivumilia.
Na sasa mtaalamu, saizi naona kuna mvua ambayo inanyesha. Je, mizimu imekasirika, haipendi hivi au ni nini?
Hapana, haijakasirika.
Ila ni nini?
Hii ni neema.
Ni neema. Lakini ulituahidi kama mvua, wingu wakati linatanda ulisema mvua haitanyesha.
Haitanyesha, lakini sasa mizimu imebadilisha utaratibu wake.
Hai, imebadilisha.
Imebadilisha maamuzi.
Na kwa nini labda miguuni haujavaa kitu chochote na unaingia chooni?
Huwa hatuvai viatu kwa sababu ukikaa unahudumia mambo ya mizimu ya uganga, unatakiwa uungane na ardhi ambayo mizimu ndio ipo chini huku. Mizimu ipo chini, kwa hiyo ukivaa viatu unakata mawasiliano na mizimu yako. Kwa sababu kila kitu, hata hizo pesa unazozisema, mali zote, utajiri wote unakuwa chini. Hata watu wakifa wanakufa, lakini wanakufa na vipaji vyao vyote huko. Utajiri wao wote unabaki huko. Na ndio maana tunafanya muunganiko wa mwili alafu na mizimu kwenye ardhi.
Aha, mtaalamu hapo nimekuelewa kidogo. Sasa kuna msanii mmoja, ni msanii mkubwa sana, anaimba nyimbo. Huwa havai viatu kabisa. Nadhani mtazamaji wangu utakuwa umemfahamu huyo msanii. Sitaki useme ni nani, lakini kama utaona unaweza ukamtaja. Kuna huyo msanii anaimba wa nyimbo, anaimba nyimbo sana. Alikuwa maarufu sana, huwa havai viatu. Nini siri ya kuto kuvaa viatu na umaarufu?
Umaarufu anaupata kwa sababu ya kile anachokifanya, bado anaienzi mizimu.
Anaienzi mizimu.
Ndio.
Kwa hiyo
Yupo kwenye tamaduni. Mila na desturi anazizingatia. Ndio maana unasema kwamba anapata umaarufu alafu anavuma kwa sababu ya hilo umaarufu.
Aha. Na kwamba mtu hata mtu yoyote akiamua awe anavua viatu, anatembea pasipo na viatu atapata pesa
Anaweza akapata, lakini pia lazima pia awe ameweza kuja hapa tumfanyie dawa kidogo.
mpaka aje kwako. Mtaalamu, unajua ile juzi ulipofichua siri na ukasema kuna mambo ambayo utatuambia, naona ni mambo mazito sana.
Ndio, nawaambia.
Yaani haya mambo naona unayoyafanya ni mambo mazito sana, haya endani labda na umri wako. Wengine wanaweza kujiuliza mbona wewe mtaalamu ni umri mdogo lakini unafanya mambo makubwa.
Mimi nimelisi.
Au umelisi. Mtazamaji wangu, huyu ni mtaalamu ambaye tunazidi kupiga stori mbili tatu hapa kwamba yeye anashinda huku maeneo ya chooni, lakini yeye anasema hiki choo ndicho kinamimina mapesa, kinatoa pesa za mizimu. Sasa
Usiseme choo, hiki ni kilinge.
ni kilinge, lakini si ndio sehemu ambayo wanatoa haja watu?
Hiki ni kilinge, sio choo. Ndio.
Sasa si ni choo?
Ni sehemu pia ya ofisi.
Kwani ni lugha gani nzuri niseme kwamba ni choo au niseme ni nini?
Sema sehemu ya huduma.
Sehemu ya huduma.
Unapokuja kufanyiwa huduma hapa.
Lakini mtaalamu, tumeambiwa kwamba bwana, hata watu wanaokuja kuchukua utajiri kutoka kwako, wanaopata mali kutoka kwako, unawapa masharti magumu, wao wanalala chooni, wanafanyaje?
Masharti si wapi mimi, mizimu ndio inawapa masharti.
Kwa mizimu.
Mizimu, mizimu.
Sasa na mbali labda na kwamba hiki choo kinatoa hizo pesa, hiki choo kina utaniwia lazi, lakini nielewe hivyo mtaalamu. Hiki choo, hii sehemu ya huduma inaweza kumsaidia mgonjwa?
Ndiyo inamsaidia. Na usiseme tu kwamba inatoa pesa, mizimu ndio inatoa pesa. Ila masharti yake kwamba lazima uwe unalala hapa.
Mizimu. Kwa hiyo ni nyumba ya mizimu. Aha. Kwa hiyo hii ni nyumba ya mizimu. Mtazamaji wangu, hapa nipo na mtaalamu, tunapiga story mbili tatu. Alituahidi kwamba atasimamisha mvua kwa dakika 20 mpaka tumalize mahojiano ndipo mvua itashuka, mvua kama yote. Sasa hapa ninajaribu kuongea naye. Kwa hiyo mtaalamu, wengi wanajiuliza, mtaalamu unasaidia wengi, mtaalamu unawafanya wengi matajiri, lakini mtaalamu, kwa nini wewe hauna pesa?
Mimi pesa ninazo.
Unazo? Ziko wapi?
Ninazo hapa.
Kwa sababu mtaalamu, tungetegemea hata utuonyeshe labda unamiliki gari, kwa sababu wewe utajiri wako watu wanasema wanamiliki gari, tuone hata gari. Wengine wanasema kwamba hao wataalamu ni njaa tu, wanaagiza kuku ili wale, kwamba hawana maisha, yani mboga, mnataka tu mboga.
Hapana, hapana. Mizimu ndio inataka hivyo.
Mizimu inataka. Yaani sasa hii mizimu, kila kitu mtaalamu nakwambia unasema mizimu. Hii mizimu iko wapi? Labda ungetoa mzimu mmoja hapo tuweze labda kuongea nao.
Mizimu huwezi kuiona, huwezi kuiona.
Kwa nini?
Sio kwamba ni mtu kwamba atatokea hapa alafu muone kwamba huyu ndio mzimu, hamna.
Kwa hiyo inakuwaje?
Hata mimi mwenyewe mizimu sijawahi kuiona.
Kwa basi haipo.
Huwa naongea nayo.
Unaongea naye?
Kuongea nayo naongea nayo, lakini Haiwezi kuonekana, lakini unaongea nayo tu kwa sauti.
basi iite uongee nayo. Iite basi tuongee nayo.
Niite Uongee nayo.
mizimu. Ni hoji kama ninavyokuhoji wewe hapa.
Mizimu huwezi kuihoji. Huwezi kuihoji hivyo.
Kwa nini?
Mizimu haiwezi kuhojiwa.
Mtazamaji wangu angependa kuona yani kile ambacho kinazungumzwa kwamba kwa sababu mmesema mnatoa mali, mnatoa utajiri, mizimu ndio inafanya hivyo. Kwa nini hii mizimu isitokeze kwenye kamera hapa tukaiona?
Mizimu huwa haijaribiwi, mizimu huwa haijaribiwi.
Haijaribiwi. Lakini ni kwa uzuri tu, sio kwamba tunaioja labda kwa kejeli na nini, kwa sababu wengi hawaamini mizimu. Ukiwaambia mizimu itakutibu, labda wanavyokutafuta watu, afu unawaambia mizimu inakutibia, hawaamini.
Anayeweza kuamini anakuja, tunamhudumia, tunamtibia, anapona. Ambaye hawezi kuamini hatuwezi kumhudumia.
Mtazamaji wangu, ni mambo mazito sana, lakini nahisi kuna kitu unakipata. Huyu ndiye mtaalamu Mlila ambaye anaishi sasa. Mtaalamu, tuliambiwa kwamba ulisema kwamba upo katika matambiko yako ambayo utakaa kwenye hiki chumba ambacho ni choo, lakini wewe upendi tuseme choo. Utakaa humo kwa muda gani?
Ni siku 7 tu.
Kwa utaishi humo ndani siku 7.
Siku 7.
Sasa hizo siku 7 unakuwa unakula au inakuwaje?
Hamna.
Hauli chochote.
Huli chochote.
Na naona hapa kuna harufu kidogo ambayo sio nzuri sana. Sasa wewe unawezaje kuvumilia?
Mimi navumilia.
Unavumilia?
Kwa sababu ni kazi yangu.
Kwa sababu ni kazi yako. Hii kazi inakutesa, unaifurahia kuwa unatoa huduma na unapewa masharti magumu kama haya?
Mimi sipewi masharti magumu.
Ila
nahudumia, natoa huduma. Mimi naagizwa na mizimu nifanye hiki nafanya, fanya hiki nafanya, lakini sio ni mateso, ni sehemu ya kazi.
Ni sehemu ya kazi. Mtazamaji, haya ni mambo mazito sana ambayo tupo na mtaalamu Mzee Mlila ambaye tunapiga na story hapa ili tuweze kujua, kwa sababu anakaa kwenye hiki choo ambacho anasema anafunga na kufanya matambiko kwa muda wa siku 7, ambapo baada ya siku ya 7 ndipo atatoka na kuja na vitu vingine. Labda mtaalamu, baada ya siku 7 nini ambacho utatoka nacho cha tofauti na ambacho ulikuwa unakifanya?
Unazungumzia kwa upande wangu mimi au upande wa mtu aliyekuja kupata huduma?
Kwa wote.
Kwa wote. Mimi nipo hapa kila siku. Sina cha kutoka nacho. Nipo hapa kila siku. Ila yule aliyekuja kufanyiwa huduma tutampatia dawa, ataondoka naye.
Mtampatia dawa. Mtazamaji, haya ni mambo mazito sana, lakini nahisi wanasema dunia ina mambo mengi sana na mtaalamu amedhihirisha hilo. Mtaalamu, sasa wakati tunakuja tumeambiwa bwana mtaalamu unamiliki misukule. Hilo lipo?
Hapana, mimi similiki misukule.
Ila ni
mimi huwa natoa misukule kwa watu.
Wewe unatoa misukule.
Mimi similiki. Natoa.
kwa watu.
Unatoa kwa watu. Sawa. Labda mtaalamu, kuna watu wengine hawana kazi, yani wanalala tu, wanashinda kubeti, wanataka kupata utajiri. Unaweza ukawasaidia?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu hana kazi anasaidika?
Sasa unaposema tayari anabeti, tayari hiyo ni kazi anaifanya. Ila tu kwamba aje tumpatie dawa itakayomwezesha kufanya hiyo kazi vizuri
ya kubeti. Nini ambacho unatamani kuwaambia watu?
Mimi nawaambia watu waendelee kuenzi mila zao na desturi zao, tamaduni. Ndio.
Sawa. Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga story na mtaalamu hapa. Kwa hiyo mtaalamu, unasema ndani ya siku 7 utaendelea kukaa hapa, hauogopi?
Hapana, siwezi kuogopa kwa sababu nalindwa na mizimu.
Unalinda na mizimu.
Lakini ndugu mtangazaji, nilikwambia muda ule mizimu tuliiomba itusimamishie mvua kwa dakika 20 na zimeisha. Kwa hiyo mvua inaweza kashuka sasa hivi.
Kwa sasa hizi mvua itashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo tufanyaje hapa mtaalamu?
Hatuna cha kufanya hapa kwa sababu mizimu ilituruhusu dakika 20, tuliomba dakika 20 na zimefika. Hatuwezi kuisumbua tena kwa ajili ya kuomba kitu kimoja mara mbili.
Mtazamaji wangu, huyu ndivyo tunavyomaliza na mtaalamu. Wakati tupo kuna dalili ya mvua, na wakati tupo huku mtaalamu ametuahidi kwamba dakika 20 anaiomba mizimu, na yeye amekataa kuendelea na interview, anasema kwamba mizimu inashusha mvua. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoondoka, tunamwacha mtaalamu aendelee kwa sababu hapa inabidi tukimbie kwenye gari, mvua itashuka sasa hivi.